Mambo ya Daktari President wetu Ruto si mambo ya broad based, ni 10 bila break. So wewe unafikiria Aladwa akiwa MP ati utakuja tu kunishinda namna hiyo? Kama yangu ndio MP na yake je? Hatutamshinda tu, amke mshinde. Wacheni bwana hiyo maneno, tusibahatishe maneno. Watu waache kutukana rais. Rais aheshimiwe. Kama unataka kuwa rais, heshimu rais ule yuko. Na sisi tumesema hapa Nairobi tutasimama na our president. Yeye amesimama na baba AU, mliona ama mkuona? Na wakasign mambo yao kule KICC. Rais, mambo ya Nairobi sasa tumemaliza. Acha watu wapige mdomo na hiyo kabila yao. Na rais, watu wakipiga incitement, mimi nakumbuka siku nyingine nimeshikwa mara mingi mambo incitement. Na sijui kwa nini hao wanapiga kelele hawashikwi. DCI na IG, huyu aliyekuwa deputy president, yes deputy president ni raia sasa. Akifanya incitement ashikwe. Hatutakubali Kenya iharibike. Hata sisi tulifanya incitement tukatubu. Sasa hivi siwezi fanya incitement, niko nyuma rais. Tuende wapi? Mbele. Baba ameshatuona, ameshaonesha signal. Wewe hujui kusoma signal ya baba, shauri yako. Utabaki. Tuko nyuma ya Daktari Samoei Ruto. Hapo ndio tuko. Na sisi kama ODM, rais uko na support yetu. Wacha wanabweka bweka kwa ma TV, kwa maredio, hakuna kura kwa TV na redio. Kura iko kwa wananchi. Na wewe rais lazima aheshimiwe. Kama umpendi usiongee mambo yake. Wewe ongea yako 2027, mkutane naye kwa debe 2027, tuone nani atapata nini ushindi. Sisi rais hatukukupigia kura 2018, 2022, hatukukupigia kura, ndio kweli. Lakini saa hii haya mambo yamebadilika. Wangapi wanamuunga rais mkono? Na zaidi ya wote tunakuombea Mungu akuweke vizuri, akulinde. Wewe ni rais wetu wa Kenya na lazima upewe heshima ya kipekee kwa sababu wewe ni symbol ya Kenya. Na sisi ni watu wa baba. Na sasa sisi ni watu wa Ruto. Tuko na watu wangapi? Wawili. Na hapo mtu anaitwa Gachagua, sijui anasema nini. Sasa shares zetu tushapewa sisi. Sisi tuko na shares zetu tayari. Hata za Nairobi tuko na shares zetu. Rais, songa mbele. Mimi sina mambo mob. Watu wa mtaani, governor, watu wasifukuzwe kwa manyumba vile Mbati amesema, tulipe madeni lakini watu wasitolewe kwa manyumba na force, watu watolewe kwa njia ya heshima, alafu tulipe madeni. Rais, asante kwa mashule zetu 58 million ulitupatia, affordable houses zetu, tunakushukuru.
Viongozi wanaongozwa na Mwenyezi Mungu. Na ningetaka kumshukuru sana kwa sababu ni wasia ambao anasema ya kwamba Daktari William Ruto umechaguliwa na Mwenyezi Mungu. Daktari William Ruto utazidi kuongozwa na Mwenyezi Mungu. Ya pili, kwa umakini nimesikia askofu akisema ya kwamba kuna maneno wanatoa kwa kinywa chao, maneno ambayo hata wewe kuyasikiza yanahuzunisha. Wao wakisema mambo ya one term, sisi tunasema affordable housing. Wao wakimuita Kasongo, sisi tunasema azidi kuweka stima. Wao wakimuita majina na wao walifanya quarter term, sisi tunamwambia aendelee na women economic empowerment. Sisi tunazidi kuomba kanisa, Wakristo wote tumshikilie rais wetu, naibu wa rais pia, na pia engineer Honorable Raila Amolo Odinga. Tukiwa nyuma ya wao viongozi, tutazidi kusongesha nchi yetu mbele. Hii ndio nchi yetu. Kile kinatuunganisha sisi wote ni kana kwamba sisi wote ni Wakenya. Tusikubali chochote, tusikubali yeyote, tusikubali wale wanapanda juu ya magari wanatupa maneno. Wewe ukitupa maneno kama hayo, wewe ni kiongozi, wewe ni mzazi, unatarajia mtoto wako atatupa gani kesho? Tunaonesha watoto wetu nini?